Ndani yako. So inua tu mikono yako juu, elekeza kwenye madhabahu. Tunapo Baba, asante kwa sababu ya hii neema ambayo umeachilia masaa. Asante Baba kutupa kibali ya kuwa karibu na wewe Baba, utupokea masaa, tupokea masaa Baba, tuko tayari kupokea mafundisho Baba, tufundishe. Tuko tayari kuelekezwa, tuelekeze. Tuko tayari kukemewa, utukemee. Tuko tayari wa Bwana. Kila mmoja hapa amengojea ujumbe, ongelesha kila mmoja, kila mmoja aweze kujua mapenzi yako. Asante Yesu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen. So nataka tuende kwenye mafundisho. Nataka kuongea kuhusu moyo wa hekima na ufahamu. Moyo wa hekima na ufahamu. The wise and discerning heart. The wise and discerning heart. So unaweza chagua utaandika na Kiswahili ama Kiingereza. Wa hekima na ufahamu. Na wakati naongea kuhusu moyo wa hekima na ufahamu, nataka ujue ni moyo ambayo anafaa kuwa nayo, mwamini anafaa kuwa nayo, si baadhi ya waamini. Waamini wote ambao wanasema Yesu ni Bwana katika maisha yao wanafaa kuwa na moyo wa hekima na ufahamu. Kuna vita huwezi shinda na maombi peke yake. Kuna vita unahitaji kwenda viwango fulani ya kubeba hekima ya Mungu katika maisha yako. Sasa unakuta kuna waamini wanang'ang'ana katika maisha yao ya kiroho na kuna waamini hawang'ang'ani kabisa katika maisha yao ya kiroho, sababu kuna kitu wako nayo ambaye iko zaidi ya maombi. Kuna kitu wako nayo. So muamini hajakamilika, hajakamilika, hajakamilika bila hekima. Muamini hajakamilika bila ufahamu wa kiroho. Yaani muamini kujua Mungu. Kuna waamini wako katika wokovu lakini hawamjui Mungu, hawajui wanaabudu Mungu mgani. I'm telling you. Ni jambo inaweza shangaza wewe, hata wewe mwenyewe unaweza shtukia umekaa katika wokovu and you don't know God. Siku ile utajua Mungu kwa undani sana, si juu juu. Kuna waamini wanaelewa Mungu kiundani sana. Unajua huwezi elewa Mungu na siku moja. Sasa unafaa kutafuta Mungu zaidi. Vile ulimpata jana si vile anaweza kuwa leo. Leo anakuja na viwango vingine. Leo anakuja na viwango vingine. That's why Mimi sijawahi mzoea Mungu hata akitembea Friday siwezi enda kurelax ati niseme si nilikutana uwepo wa Mungu Friday, so haja gani niombe? Sinajua atatembea tu on Sunday. No, after the Sunday kutafuta Mungu. Naambia Baba, Sunday nataka uonekane kwa njia tofauti. So vile unamjua Mungu kwa hiyo miaka 20, kuna waamini ambaye bado ufahamu yao ya kiroho bado iko chini. Ufahamu yao ya kiroho ni ile ya dini. Yaani wanamjua Mungu vile walifundishwa katika misingi ya dini. Na dini imelimit watu kujua Mungu zaidi. Dini. Dini. Dini imelimit watu kujua Mungu zaidi. That's why mtu ambaye amekaa katika dini anapoingia hapa, kitu cha kwanza atashangaa, hapa ni wapi nimeingia? Na ameingia kanisa. Na ameingia kanisa. Aliwahi sikia kuhusu Yesu, aliwahi sikia kuhusu Mungu, lakini hajawahi kutana na uwepo wa Mungu. Unaposikia kuhusu Yesu haitoshi. Unaposikia kuhusu Mungu haitoshi. Unafaa kuona na kukutana na uwepo wake. Hiyo ndio itamaliza kila kitu. Na ndio vizazi ambaye tuko leo hii, wachungaji ambaye upcoming ministers of God, bila uwepo wa Mungu huwezi badilisha hii vizazi. Bila uwepo wa Mungu, bila uwepo wa Mungu huwezi badilisha kizazi ya leo. Wajanja, watoto wamekuwa wajanja. Unahubiria mtoto kuhusu mbinguni, anakuambia umemaliza, nataka kuona Mungu, nionyeshe Mungu sasa. Utafanya aje na sasa wewe ni bishop? Utafanya nini mtu amekwambia nionyeshe Mungu wako? Utafanya nini? Utafanya nini sasa? Hekima haiko mbali na muamini. Waamini ndio wamekuwa wazembe. Waamini wamekuwa lazy. Wamekuwa lazy. I'm telling you mwanangu, ile kitu hauna ni wewe mwenyewe haujaamua kuwa na hiyo kitu. Wacha vile unasema shetani, shetani. Shetani kitu kidogo sana. Usiniambie kwanza kuhusu mambo ya shetani. Usiniambie kuhusu madhabahu ya kwenu. Madhabahu ya kwenu ni nini? Usiniambie kuhusu miungu ya kwenu. No, usiniambie kuhusu hiyo. Usiniambie kuhusu hiyo. Oh, apostle, hivi ndio familia yetu inakuanga, hivi ndio iko. Hakuna mtu anainukanga, msiniambie kuhusu hiyo. Lazima kitu kipya iingie kwenyu. Hakuna mtu ako na gari. Lazima gari ingie pale kwenyu. Na kama hakuna mtu akuleta hiyo gari, wewe anza kuingiza gari kule kwenyu. Haleluya. Wakati wewe muamini utakuwa katika hekima ya Mungu, I'm telling you, ushafaulu katika maisha yako ya kiroho. Maana unapoangalia waamini wengi wamepungukiwa sana Mungu.
Na hekima ya Mungu ni kumjua Yesu. Yesu ndiyo hekima ya Mungu. Na kuna maandiko kadha wa kadha ambayo tutafuatilia one by one katika hii mafundisho. Kuna kitabu ya Zaburi utaweza kuandika, then tutaanza kusoma baadaye. Lakini kwanza nataka tuchukue kalamu yako uandike tu mahali. Zaburi 100, Zaburi 100, 119, Zaburi 119, Psalms 119, Psalms 119 kutoka verse 104 mpaka 106. Tutaanzia hapa 104 mpaka 106. Tutaanzia hapo mstari ya 104 mpaka hapo 106. Na tukitoka hapo tutaenda kwenye kitabu ya Methali, Proverb. Proverb, yani Methali. Sitaki mtu yeyote aache nyuma, hata kama ni mpole aje, unaandika pole pole, lazima tuwe na wewe, maana ukikosa mafundisho umekosa yote. Methali 2, andika Methali 2, Methali 2, Methali 2 kutoka mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 12. Methali 2 kutoka mstari wa kwanza mpaka 12. Mstari wa kwanza mpaka 12. Alafu tutaondoka hapo kwa hiyo kitabu ya Methali, tutaenda kwenye Methali 24. Na ningependa sana niwe na muda nisome hiyo Methali. Yes. Methali 24 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Methali 24, Methali 24 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Alafu hatutafika tu hapo, tutaenda kwenye kitabu ya Yeremia. Nataka tuandike tafadhali, nataka tuandike, usichoke. Yeremia, Yeremia 3. Yeremia 3. Yeremia mlango wa 3 kutoka mstari wa 13 mpaka 15. Yeremia 3 kutoka mstari wa 13 mpaka 15. So tutaangalia hiyo maandiko. Na pia hatutafika tu hapo mwisho, tutaenda kuangalia kitabu ya Wakolosai. Kitabu ya Wakolosai. Kitabu ya Wakolosai. Wakolosai 2. Wakolosai 2. Wakolosai 2. Kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Wakolosai 2 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Alafu and then tupata time tutasoma kitabu ya Yakobo. Kitabu ya Yakobo. Yes, kitabu ya James. James. Mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa very close na Yesu. James 3. James 3 kutoka verse 13 mpaka mwisho. Andika tu kutoka verse 13 Mpaka mwisho ama to the end. Kitabu ya Yakobo 3 kutoka mstari wa 13 mpaka mwisho. So tutaenda kwenye kitabu ya Zaburi, funguo Zaburi, Zaburi 119, Zaburi 119 kutoka mstari wa 104. Kama uko hapo sema tu amen. Ninapata ufahamu kutoka mausia yako, kwa hiyo ninachukia kila njia ya upotofu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Mstari wa mwisho hiyo 106 semaje? Nimeapa na nimethibitisha kwamba nitafuata sheria zako za haki. So kuna sehemu nyingi kwenye kitabu ya Zaburi ambapo maandiko inaongelea kuhusu ufahamu wa Mungu. Lakini Mungu ameweza nipatia hiyo sehemu ili tuweze kujifundisha kitu mahali pale. Kama kuna mtu alitembea katika viwango vya juu ya hekima ni Daudi. Hata watoto wa Daudi hawakukuwa watoto wa kawaida. Maana chenye ulicho nacho ndio inaweza sambaa kwa nyumba yako. So Daudi alikuwa na siri nyingi ya kiroho, kwa sababu yeye hakukuwa muamini wa kawaida, hakukuwa kama sisi, alikuwa mtu tofauti sana. Unaposoma hiyo mstari wa 106 anasemaje? Unaposoma maandiko unaona ameapa maagano, amesema kwamba hatawahi toka katika maandiko. Ameapa ya kwamba yeye atakuwa mmoja wa kufuata mausia ya Mungu, atakuwa wa kwanza kufuata njia ya Mungu. So kuna vitu vya kiroho huwezi pata kwa urahisi. Lazima ufanye maagano yako na Mungu. Maagano yako na Mungu. Na ndio maana unaona haujawahi toka katika hiyo kiwango ambayo uko, maana hujaamua. Life of today, it needs serious people. Life of today. Katika maisha ya leo inahitaji watu ambao wamemaanisha. Inahitaji waamini ambao wamemaanisha. Inahitaji wachungaji ambao wamemaanisha. Inahitaji wachungaji ambao wamemaanisha. Sababu kuzimu sahi iko kiwango kingine. Sahitaji wachungaji wa kawaida. Nataka wachungaji visirani ambao wako connected na Mungu, ambao connected na utakatifu, unaitwa utakatifu. Sababu ukitaka kushinda giza ni lazima uwe na mwangaza ndani yako.
Hivyo ndivyo ilivyo. So Daudi alikuwa anafuata neno la Mungu sana sana, maana alikuwa anajua hakuna mahali kwingine anaweza pata hekima na ufahamu wa Mungu isipokuwa kutoka kwa neno, isipokuwa kutoka kwa neno, isipokuwa kutoka kwenye maagizo ya Mungu, na maagizo ya Mungu ni neno la Mungu. So kwa mafundisho yangu nyingi unasikia nikisema neno, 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 nashangaa. Msingi ya maisha yangu ni neno. So lazima niongee kuhusu neno.
Amen.
Na hiyo neno ndio waamini hawataki. Neno, waamini hawataki neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukitaka uwe na moyo ya hekima, lazima ugharamike. Lazima ugharamike. Lazima ugharamike. Ukae katika neno, uishi katika neno na utembee katika neno. Na zaidi ya yote uongee neno. Najua mara mingi una complain unasema, oh, Mungu ni kama amenisahau. Unafikiria hata neno ya unabii ambaye naachilia mahali hapa, unafikiria neno ya unabii itafanyikia kila mtu? Hapana. Inaenda kushuka kwa mtu mwenye ako tayari, alikuwa tayari kupokea. Mtu ambaye alikuwa amemaanisha, mtu ambaye alikuja hapa amejipanga, anasema ibada leo nataka nitoke na kitu. Na kujiandaa leo asubuhi, alijiandaa siku tatu. Huwezi amka asubuhi ujiandae kuja kupokea hapa. Wakati Musa alikuwa anapeleka wana wa Israeli kukutana na Mungu, aliwaandaa siku tatu. Siku tatu. So kama unaandaa, unajiandaa, unaandaa moyo wako, unataka kuandaa mawazo yako, kitu ifanyike. Ukifika mbele za Mungu lazima uchukue. Watu tunasemanga ikienda sana siku tatu tu, lakini unahitaji siku nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapokea hiyo ujumbe? Haleluya. So lazima ukubali kuinuka. Ukubali kuinuka. Ukubali kubeba hekima ya Mungu. Ukubali kuyeyusha moyo wako. Kuna wengine wako vile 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 walivyookoka, tangia waokoke bado tu wasiwasi wako nayo. Wao wana complain kuhusu baraka, sijabarikiwa, sijaguswa na Mungu. Utaguswaje na Mungu hujaanza kulipa gharama? Utaguswaje na Mungu kama mwenyewe haujaamua? Mungu ako tayari kufanya jambo katika maisha. He is ready to change you. God is ready to do something new in your life. Mungu ni Mungu wa maelekeo. Si Mungu tu wa kuinuka asubuhi na kufanya tu maneno ovyo ovyo. Hakuna mpangilio yake. Is a mighty God. Hakuna mpangilio. Na huwezi anza kucontrol Mungu Na maombi yako, kuna maombi ya wengi si maombi bali ni kulalamika. Megeuza maombi yenu imekuwa ni kulalamika. Maombi ya kulalamika haiwezi fika mahali popote, ni chukizo mbele za Mungu. Na unastahili umwamini kutoka kwenye hiyo kiwango ya maombi ya kulalamika uende kiwango kingine. Usitumie tu maombi kama njia ya kuitisha tu Mungu baraka peke yake. Utumie maombi kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Usifikirie Mungu ni mjinga. Oh. Okay, sijatembea sana na Mungu, lakini ile sehemu kidogo nimejua kuhusu Mungu, I'm telling you, mimi namuogopa Mungu sana sana. Watu wakiongea mimi nanyamazanga. Mtu aseme nini mimi nanyamaza. Sina mambo ya kuongea. Mimi siongeangi. Naachaga Mungu aongee kwa niaba yangu. Maana mdomo yangu nimepatia Mungu, mawazo nimepatia, kila kitu nimepatia Mungu. So sina mdomo ya kujibu watu. Lazima ufike level, viwango vya juu ya maombi, ambapo maombi yako imebadilika iwe ya kujenga uhusiano wako na Mungu. So unapoingia katika maombi ya wengi, Baba niponye, Baba nifungue, Baba nibariki, it is like ni kama Mungu hajui shida yako, ni kama Mungu unayeabudu ni kama ni kipofu. Uliza jirani, jirani, Mungu wako ako na macho kweli? Anaona kweli? Simuulize vile huwa unamuongelesha ni kama anaona kweli. Muulize vile unampanganga katika maombi, unaonanga ni kama kweli anaelewa chochote? Ongea na jirani, hata kama anakudai pesa, ongea naye. Mambo ya deni tutadaiana baadaye. Je, kanisa iko very funny. Unaweza angalia nyuma hivi ukutane mtu wako wa deni ashakuja hapa. Shylock yuko hapa hivi na kitabu. Anangoja baada ya ibada akuite jina, kuja hapa nani? Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwenye maombi ya wengi, wewe mwenyewe utashangaa. Wewe utashangaa. Baba, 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 usiposhuka tu mimi nitaruka kwa hiyo kanisa nipotee niende. Mungu anaangalia sasa, wewe, mimi ndio nilikuumba nikakuleta duniani. Sasa unataka kunipanga mimi Mungu? Panga Mungu hapa mpaka mkaona vile Mungu umeshindwa kupanga Mungu. Wewe si panga Mungu. Haleluya. Muulize jirani, umepanga Mungu mpaka wapi? Umeweza kumpanga? Si unaona umefika mwisho? Ndio maana umekuja hapa kusikia nini anasema juu ya maisha yako. Yes? Yaani umepanga Mungu mpaka nini kutoka, yaani umepanga Mungu kutoka lini? Yes, maombi ya watu wengi kutoka wakianza wokovu, maombi yao. That's why nataka kila mahali nyamaze, maana kuna mahali na kanyanga. Kutoka watu waanze wokovu yao. Maombi yao ni ya kuuliza Mungu maswali, kulalamika. So wanapoenda kwa maombi mahali pale, wanakumbusha Mungu tithe yao, sadaka. Mungu, Mungu leo uliona aje Mungu?
Nilienda kwenye madhabahu nikatoa sadaka. Wewe Mungu uliona tu vile nilifanya. Mungu uliona wewe mwenyewe. Mungu uliona mwenyewe. Si uliona mwenyewe Mungu. Najua pastor hakuona, lakini si Mungu uliona. Yaani mpaka Mungu anaona hivi, kama yeye ndio angekuanga hapa kwa madhabahu ameketi hapa, angeona moto. Nyinyi mngemuonyesha moto. Mungemuonyesha moto. Vile mnamuonyesha, vile mimi huwa naona moto. Natamaniki kuacha hii kazi ya Mungu. Natamaniki kuacha hii kazi ya Mungu. Lakini sasa hii kazi ya Mungu ni kama kazi ya jeshi. Ni kama jeshi, kazi ya jeshi. Kazi ya polisi ambayo ukiingia hakuna kutoka, unakufia huko. Haleluya. Na ndio maana unaona nyinyi hamtaki kuingia kwa hii kazi. Iko na. Uliza jirani, ndio maana hutaki kuingia kwa hii kazi ya apostle. Umetoka kwa makanisa yote umekuja kujificha hapa. Kwa hiyo makanisa mengine ulikuwa mtenda kazi, sasa umetoka kule umetoroka. Kuna mtu unaweza muinua hao mtenda kazi, na hiyo ibada nyingine anapotea, kwa sababu vile ameinuliwa kuwa mtenda kazi. Wengi wamepotea. Unafikiria utatoroka Mungu? The more unatoroka Mungu, the more unaua maisha yako wewe mwenyewe, unaua maisha yako. Vitu Mungu katika maisha yako atafungulisha ikiwa utafanya mapenzi yake. Yaani utafanya chenye anataka ufanye, si chenye wewe unataka ufanye. Mambo mengi kwa maisha yako inatoka tu kwa akili yako, si kutoka kwa mpango ya Mungu. Unafikiria biashara, unafikiria hii, unafikiria hii. I'm telling you, mipango yangu yote ambayo nilikuwa nayo wanangu, leo hivi naongea na wewe, hakuna mpango wangu hata mmoja ambaye ilifaulu. Kama ni kupanga, nilipanga na kupangua, lakini hakuna siku hizo mipango yangu iliingiana. Kama ni certificate nilibeba yote, lakini hakuna siku mipango yangu iliingiana. Nilifanya bidii ya kutosha, lakini bidii yangu haikuniletea faida. Sasa unaona watu wengi wanaogopa kukua kiroho. Maana kukua kiroho ni kubeba hekima na kumfahamu Mungu wako aliyekuumba. Ndio kukua kiroho. Watu wengi hata sometimes wanapokuja hapa supernatural, huwa mimi na monitor na waangalia, unakuta mtu anahudhuria ibada, ila masaa unaona mtu ameanza kushika kabisa vitu vya kiroho, anaanza kukua kidogo, asharudi nyuma kidogo, ashakufa moyo na kazi ya Mungu kidogo, ashabadilisha kanisa, ashabadilisha wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wako kule. Usifikire mimi sijulikani. Mimi najulikana Likoni mzima, hakuna mahali sijulikani. I'm telling you. Ona ukienda kule Ukunda. Ukunda kuna washirika wengi walikuwa wanakuja kutoka Ukunda. Then wote walipoanza kupokea wakapotea. Sasa niko na washirika wachache kutoka Ukunda na walikuwa wengi. Wengine walikuja wakiwa wagonjwa wakapokea, then wakapotea. Walishiriki kwa muda fulani. Na nikajua huyu mtu Aliletwa hapa na Mungu si kwa malengo tu yeye kupokea uponyaji peke yake. Aliletwa hapa akuzwe, ainuliwe kiroho, atetee familia. Lakini kuna watu ambao huwa wanabishana na mapenzi ya Mungu, na utakuja kuambulia patupu mwanangu. I'm telling you, utaambulia patupu. Utakuja kuambulia patupu. I thank my God. Nashukuru sana Mungu because of my life. I thank God. I thank God. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho, wacha nikwambie, katika ulimwengu wa kiroho wewe si mtu mdogo. Wewe ni mtu mkubwa katika ulimwengu wa kiroho. Nisikize, nataka tu hapo unielewe vizuri sana. Nataka kwanza unielewe vizuri sana sana mpaka hapo. Katika ulimwengu wa kiroho wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ukiamua useme nimeamua, na ufanye maagano yako strictly, useme liwe liwalo, mimi fulani wa fulani nimeamua na nimeamua, uandike na usaini. Utakuwa unajikumbusha kila siku kwamba hii ndio maagano nimeweka. Kwa nini uhusiano ya wengi, uhusiano yao na Mungu, kwa nini is temporary, si permanent? Uhusiano ya wengi kwa sababu katika maisha yako ya kiroho haujamaanisha. If anything happens in the church here, chochote kifanyika hapa kwa kanisa, eh? Najua hapa hivi chochote kifanyika kwangu, eh? Vita inayotokezea kwangu ya kuchafuliwa jina, I'm telling you, kuna washirika hapa wengi watanitoroka. Sababu gani? Pia na mimi hawajainielewa. Bwana asifiwe. Hawajai pia nielewa mimi. Nataka tuende kwenye maandiko. Tufungue kitabu ya Yeremia. Fungua Yeremia kwanza kabla turudi hapo kwa kitabu ya Methali. Tuende kwa Yeremia kwanza usikie kila maandiko anasema hapo. Yeremia 3